Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina anaitwa John Eric Mpoma na shuhuda mbili.
Wa kwanza
Ya kwanza, toka nimalize form 4 nimekaa mtaani miaka 4 nikihangaika huku na kule, sijui hatima ya maisha yangu.
kwamba sasa mambo yakawa yaendi vizuri, kila kitu kikawa kimesimama.
Ndio. Pita zangu hapa na kule, nikaona picha kwa ni Musa pale Kimara Temboni.
Barabarani pale.
Ndio. Nikasema natamani nifike lakini sijui nitafikaje.
Yaani umeona barabarani pale tu ambapo kanisa liko hapa hatua chache, unajiuliza si nitafikaje?
Ndio, Kimara. Ndio. Ndio. Nikatembea hapa na pale, nikachukua hatua ya kufika hapa mwaka jana mwezi wa 10 tarehe 20.
Ndio.
Nilipofika hapa nikakuta ibada matatizo sugu kama siku ya leo.
Ibada ya kuondoa matatizo sugu.
Ndio. Nilipofika hapa nikaendelea hivyo hivyo kwa imani yangu na msimamo wangu.
Ndio.
Nikasema nimezunguka makanisa kibao, nitabaki hapa hapa Ngomeni na mpaka nijue hatima ya maisha.
Jenga imani yako ngomeni hapa mpaka hatima yako ionekane. Ongeza tena amina nyingine kubwa.
Na kweli Mungu hapa hakosei na wala hachelewi, anajibu kwa wakati ule unaostahili.
Ndio. Nini kimetokea?
Nilipigiwa simu na shangazi yangu kutoka Mafinga. Akanambia, mwanangu, umemaliza shule miaka 4, umekaa mtaani huna hili wala lile, unafanya nini? Nikamwambia shangazi, sina maisha yoyote, nipo tu kama kijana, sina issue yoyote.
Sawa, sasa baada ya maongezi yote nini kimetokea?
Baada ya maongezi yote akanambia, nakudhamini ukasome chuo na uchague mwenyewe chuo unachotaka.
Uchague mwenyewe.
Ndio.
Hivi unaelewa? Ungenyanyua mikono yako juu ukapiga makofi mazito. Ongeza tena vigelegele vikubwa.
Kweli nikapata na kigugumizi sana. Nikamwambia shangazi kweli? Akaniambia ndio mwanangu. Na kweli nikapata fomu, nikatumiwa kwa njia ya WhatsApp, nikajaza ile fomu na kila kitu kimemalizika.
Ndio.
Akaniambia kila kitu nakisimamia mimi mwenyewe na kila kitu kitaenda sawa, utasoma utamaliza na kazi nitakutafutia mimi mwenyewe.
Kwa umepata chuo.
Ndio
Anasema na kazi atakutafutia mwenyewe.
kabisa baba.
Nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi mazito. Ongeza tena vigelegele vikubwa. Shuhuda pili.
Ushuhuda wa pili, muda huo huo wakati nimekaa sina kazi, nikapata miujiza miwili double double, huo wa chuo na mwingine. Kuna jamaa tu alitokea huko akaniambia, kijana, njoo basi kuna chombo ufanye nacho kazi. Nikamwambia sawa, kama kuhani wetu anavyosema, anakwambia usichague kazi kama kijana wakati unatafuta. Na kweli mimi nilisimamia misimamo ile ile anayosema babangu wa kiroho hapa. Na kweli nikachukua kile chombo nikanafanya nacho kazi, mpaka mwenyewe nashangaa hela ninayoingiza, mpaka kijue ninachofanyia kazi
Ndio. Ni chombo gani hicho sasa?
ni pikipiki.
Ukapata pikipiki.
Pikipiki mpya na ambayo nafanya nayo kazi.
Yaani unafanya kazi mpaka mwenyewe unashangaa.
Mpaka mwenyewe nashangaa kabisa, mpaka kijue ninachofanya kazi walikuwa wananiita wewe kijana ni mchawi.
Na pesa unazipata.
Mimi nikasema hapana, mchawi wangu ni Ngomeni na kila kitu kipo Ngomeni.
Mambo yamefunguka.
Mambo
Miujiza dabo dabo, kazi anapata na chuo anapata. Ongeza tena amina nyingine kubwa.
pia nawashauri vijana wenzangu, katika ujana wako wote msimamie Mungu na usiache kumwabudu Mungu wako, mkumbuke siku ya Sabato.
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, na ni hapa Ngomeni. Ongeza tena amina nyingine nzito.